Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Mmeshiriki kwenye misa takatifu. Tunaendelea kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kutulinda sisi wote. Mungu aendelee kutupa amani na nguvu za kuendelea kumtumikia kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Leo, Jumapili ya leo, tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Kesho yake asubuhi na mapema alikwenda tena hekaluni. Watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa anawafundisha. Basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi. Wakamsimamisha katikati yao. Kisha wakamuuliza Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Katika sheria yetu Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Walisema hivyo kumjaribu, wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini, akaandika ardhini kwa kidole. Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka, akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kisha akainama tena, akawa anaandika ardhini. Waliposikia hivyo, wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakitangulia wazee. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke amesimama pale pale. Yesu alipoinuka akamuuliza huyo mwanamke, wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Huyo mwanamke akamjibu, Bwana, hakuna hata mmoja. Naye Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, na tangu sasa usitende dhambi tena. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwamba kila wakati, kila Jumapili anatupa fursa ya kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Anatupa fursa hata ya kujirudia sisi wenyewe tunaposikiliza mafundisho, tunapolisikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Hili neno lake Mwenyezi Mungu litubadilishe. Hili neno lake Mwenyezi Mungu likatupe mwanzo mpya. Hili neno lake Mwenyezi Mungu likazungumze na wewe. Likazungumze na wewe. Kila wakati tunapohubiri, jiulize, je, Mungu ananiambia nini kama mimi?
Tujiulize hilo swali kila wakati. Siku ya leo, Jumapili ya leo, mada yetu ni mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna siku moja mtu alisema, padri moja alisema hivi, tofauti ya wale ambao wako kwenye jela na sisi au na sisi ambao tuko huku nje, tofauti ni kwamba hawajakushika, haujapatikana, lakini yale ambayo yamepeleka watu huko ndani hata wewe unayafanya. Ni vile tu hujapatikana. Yule ambaye yuko ndani ilikuwa bahati mbaya, yeye akapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye alipatikana, ndio maana yuko ndani. Ndio maana yuko wapi? Ndani. Wewe haujapatikana, ndio maana bado unatembea huku nje ukinyosha vidole kwa watu wengine kwamba wametenda dhambi, ni wakosefu sana, wako na makosa nyingi, wanastahili kufungwa, wanastahili kuadhibiwa, hata hawastahili kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu. Unabaki unajiona mtakatifu sana kuliko watu wengine. Na umesahau kwamba ni vile haujapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vile haujapatikana. Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Unapopata mtu anasema mimi sio mwenye dhambi, huyo ni mwongo mara ya number 1. Kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi. Ulimwengu mzima umetenda dhambi. Ndio maana hata Kristo alikuja kuokoa mimi na wewe. Kama hatungekuwa tumetenda dhambi, hangekuja. Hangekuja. Lakini kwa sababu tumetenda dhambi, Kristo alikuja. Kwa sababu tumetenda dhambi, Mungu alimtuma mwanawe pekee ili aje ateswe, afe msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunaposema kwamba mada yetu ya leo ni mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kupiga jiwe. Hebu tuone wewe ambao unataka kupiga jiwe kama wewe u mkamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakuna. Kwanza neno la Mungu husema hivi. Kwanza kwa kusema tu mimi ni mtakatifu sina dhambi, hiyo ni dhambi kubwa mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa dhambi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mara tunatenda dhambi kwa kutamka, kwa kutenda, kwa kuwaza. Tunajipata tumeingia kwenye dhambi. Kwa hivyo tunahitaji neema na huruma yake Mwenyezi Mungu sisi wote.
Hakuna yule ambaye atajipika kifua aseme mimi ni mkamilifu. Hakuna yule atajipika kifua aseme yeye ako vizuri, nyinyi wengine ndio mko na shida, mko na dhambi nyingi. Na kuhakikishia ni vile tu haujapatikana. Na vile tu hujapatikana. Mara nyingi makosa ikitokea katika jamii, mtu amefanya hivi na hivi, tuseme ni kitu ya makosa, tuseme ni dhambi, tunakuwa wepesi kuongea, tunakuwa wepesi kumshtumu, tunakuwa wepesi kuongelelea hiyo dhambi yake, ili hali hata sisi tunafanya, ni vile hatujapatikana. Ni vile hatujapatikana. Jiulize, siku mlishtumu mtu kwa dhambi fulani, kwa makosa fulani kwamba amefanya, jiulize, je, tangu uzaliwe mpaka kufikia wakati huu unaposhtumu watu, haya makosa haujaifanya? Jibu kamili ni kwamba umefanya, lakini haukupatikana. Kwa hivyo shut up, nyamaza, acha kujidai. Tunakuwa wepesi kuona makosa katika watu wengine na hatujiangalii. Hatujiangalii. Unaweza pata hata ile makosa ambayo tunaongea ni kidogo kulingana na yale ambayo wewe unayatenda, umeyatenda. Unapata ni makosa kidogo sana, lakini utayaongelelea, utaongea, utaongea mpaka kila mtu ajue. Mpaka kila mtu ajue fulani kafanya hivi, fulani katenda hivi. Kama una dhambi, kuwa wa kwanza kurusha jiwe, kuwa wa kwanza kuongea ya watu, kuwa wa kwanza kushutumu wengine, kuwa wa kwanza kueleza jinsi watu wengine wameanguka kwenye dhambi, wewe hujaanguka kwenye dhambi. Kristo siku ya leo anasema, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe, awe wa kwanza kulaumu watu wengine, kuwashutumu, kuwaongelelea vibaya, kusema vile hawafai, kusema vile hawafai. Kusema vile hawafai. Ongea tu. Ni njia moja ya kupiga watu wengine mawe. Ni njia moja ya kupiga watu wengine nini? Mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa Kristo ameongea hivyo, ambaye ni Mungu, Anajua kwamba kila wakati tunatenda dhambi, tunaishi katika maisha ya dhambi. Kwa hivyo shut up, hawezi kuongea. Tengeneza ya kwako kwanza, ndio uweze kutengeneza ya watu wengine, ndio uweze kuongea juu ya makosa ya watu wengine. Ni vile tu haujapatikana, na narudia, ni vile tu wewe haujapatikana. Huyu ambao unaongea juu yake, ilikuwa bahati mbaya ama ilikuwa nini, amepatikana kwenye makosa, lakini wewe umekuwa mjanja, haujapatikana, lakini siku yako itafika. Kwa hivyo acha kunyosha vidole kwa watu wengine. Acha kunyosha vidole kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Acha kunyosha vidole kwa watu wengine. Kwenye somo letu la leo, Jumapili ya leo, tunajua hii story ya mwanamke aliyepatikana kwenye uzinzi. Kwenye hili somo, Kristo akiwa anawafundisha watu, walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi. Ujue neno kufumaniwa inamaanisha hivi: kupatikana. Kupatikana in particular. Ukisikia kufumaniwa katika uzinzi inamaanisha kupatikana wakiwa katika tendo la ndoa. Sasa tuanzie hapo. Walileta mwanamke ambaye alikuwa amefumaniwa katika uzinzi. Nimesema ni kupatikana katika tendo la ndoa. Hiyo inamaanisha kama wamepatikana katika tendo la ndoa, inatakikana wapeleke wote kwa Yesu, kwa sababu tendo la ndoa linafanywa na watu wawili, mwanamke na mwanamume. Sasa kama wamefumaniwa, kama huyu mwanamke amefumaniwa, inamaanisha alifumaniwa na mwanaume fulani. Kama ni kumpeleka kwa Yesu au kupigwa mawe chochote, inatakana wapelekwe wawili au wapigwe wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine jamii inakuwa na ubaguzi. Watu fulani wakipatikana katika makosa wanaachiliwa, wanakuwa huru, na makosa ile ile wenzao ambao walikuwa nao wanashutumiwa vibaya. Angalia, kuna vitu vingi katika jamii, kuna makosa mengi. Ikifanywa na mwanamke ndio inakuwa makosa kabisa, lakini ikifanywa na mwanaume, hapana, ni kawaida. Kama ni kosa, basi sisi wote tuadhibiwe. Sisi wote tuadhibiwe, sio mtu mmoja. Na pia kuna hii tabia katika jamii zetu, Kwamba mtu akipatikana kwenye kosa au kosa likitokea, tabia ya kutaka kuaibisha mtu kana kwamba hilo kosa hujaitenda. Sasa mbona wamsimamisha katikati yao? Wakuweka kwenye katikati ya watu kwamba huyu ndio tumemfumania katika akifanya tendo la ndoa. Jamani, jiulize tu, mbona kama sio tu kutaka kuaibisha mtu? Kama sio tu kutaka kumwaibisha. Mbona wanamsimamisha hivyo katikati kana kwamba wao hawajaifanya hilo kosa? Hawajai kosa, hawajaifanya kitu kibaya, wao ni watakatifu. Kama wewe ni mtakatifu, si uende mbinguni uishi huko? Ujue, naomba tujue kwamba hapa ulimwenguni tuko kwenye safari imejaa mabonde na milima. Ndio maana kila mara tunaanguka, tunatenda dhambi. Ninatenda dhambi, unatenda dhambi, tunatenda dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wote ni wakosefu. Sasa kwa sababu sisi wote ni wakosefu, unapata wapi nguvu ya kusema huyu ametenda dhambi tumpiga mawe? Ndio maana Kristo anakuuliza siku ya leo, Jumapili ya leo, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoanza misa siku yoyote, Jumapili ama siku yoyote tunapoanza misa, tunakuwa na tendo la toba, na padri huwa anasema hivi: ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu, kwa sababu hatustahili. Kwa hivyo tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Fumbo la misa takatifu ni tendo takatifu, linahitaji watu ambao ni watakatifu. Na kwa vile sisi tunatenda dhambi kila wakati, tunakiri dhambi zetu, tunaambia Mungu tusamee. Na padri huwa anasema hivi, anaanzisha hivi: namuungamia Mungu Mwenyezi. Na Wakristo wanaendelea, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sala inaendelea. Sasa nakuuliza wewe ambaye unanyosha vidole kwenye watu kwamba hawa wametenda dhambi, mbona usiseme Wamekosa wale, wamekosa wale, wamekosa sana, kwa sababu wewe unajiona umtakatifu sana. Lakini kwa sababu mimi na wewe na sisi wote tu wenye dhambi, tumetenda dhambi, tunasema wote nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wote tunakubali makosa yetu. Kama una dhambi, mbona usiseme? Sema wamekosa wale, wamekosa wale wengine, wamekosa wale, mimi niko sawa Mungu. Angalia kwa wale wa dhambi. Hatusemi hivyo. Tunakiri wote kwamba nimekosa. Kwanza hatusemi tumekosa, nimekosa. I have sinned. Ni mimi. Mimi nimefanya, nimetenda makosa. Sasa kama tunakubali vizuri kwamba tumekosa, unapata wapi nguvu za kujiona wewe uko mtakatifu sana? Unapata wapi nguvu za kuongea kuhusu dhambi za watu wengine? Okay. Ulipoongea kuhusu dhambi za watu wengine, ulilipwa? Ulipomwaibisha mtu kwa sababu umeona yeye ametenda dhambi, wewe uko vizuri, ulilipwa? Kwanza umejitengenezea dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu kwa kujifanya kuwa mtakatifu, kwa kufanya Kristo aonekane kwamba kifo chake pale msalabani kilikuwa cha bure. Unataka Kristo aonekane hivyo kwamba kifo chake pale msalabani kilikuwa cha bure? Hapana. Hakikuwa cha bure. Ni kwa sababu mimi na wewe na sisi wote tulikuwa tumetenda dhambi, tunaendelea kutenda dhambi. Kwa hivyo damu yake iliyomwagika pale msalabani tunaihitaji. Tunahitaji kwa ukombozi wetu, ili tuokolewe kutoka kwenye maisha ya nini? Ya dhambi. Maisha ya dhambi. Sasa sikia walimu na washeria na Mafarisayo. Kwanza unaposikia Mafarisayo ni wanafiki. Tayari hao ndio wanafanya hizo vitu. Hata ukichunguza sana utapata kuna mwenye alikuwa anafuatilia huyu mwanamke. Alipopata mtu mwingine amemchukua, akasema atatoboa siri. Mafarisayo ni wanafiki. Pengine kuna mwenye alikuwa anamtaka, kaona hapa kama amechukua mtu mwingine na mimi nitafanya nini? Tutafuatilia ili tumfumanie na tumwaibishe. Tumsifu Yesu Kristo.
Watu wako hivyo jamani, wako hivyo. Jiulize kweli, mbona uweke mtu kwenye baraza katikati ya watu kwamba tumemfumania? Kwani unafanya kazi ya kuchunguza watu wenye wanafanya vitu zao, uwachunguze, uwafumanie, uwalete kwenye baraza? Shida yako ni nini? Mbona okay, umemwaibisha, umepata? Hakuna. Sasa wanamuuliza mwalimu, wanamuuliza, kisha wakamuuliza Yesu, mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Kwa hivyo ningekuwa Yesu ningeuliza, kwa hivyo ulikuwa unataka afanye nini? Kwa hivyo Na sasa wana appeal to the law. Sheria inasema hivi. Katika sheria yetu Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Kama hao watu sio wanafiki, sheria, tuseme sheria inasema mwanamke kama huyu apigwe mawe. Kwa hivyo si ungempiga mawe huko, mbona mlimleta kwangu? Ukitaka kujua watu wako na mambo zaidi ya yale ambayo wanaongea. Wako na mambo zaidi ya yale ambayo wanafanya nini? Wanaongea. Sheria imesema hivyo. Hasa mbona mnauliza maoni ya Yesu? Kama mnajua kila ambacho mnafanya ni kizuri, mbona mnauliza maoni ya Yesu? Si mfanye vile sheria yenu inafanya. Nao sikiza sasa. Walisema hivyo kumjaribu wapate kisa cha kumshtaki. Kumbe sio tu huyu mwanamke peke yake ati amepatikana kwenye uzinzi. Pia wanatafuta kisa cha kumshtaki nani? Yesu. Yesu wamemtafuta, hawana makosa ya kumshtaki nayo. Sasa wanatafuta kisa, wanataka kusikia atasema aje. Sheria inasema hivi, naye atasema aje. Tumsifu Yesu Kristo. Umaijua kuna watu ambao wanaweza kuambia vitu, sio tu wanakuambia kwa sababu wanataka ujue. Wanakuambia kwa sababu gani? Wanataka wasikie utasema nini, wakuchunguze, wakupeleleze. Hiyo ambayo unaenda kusema ndio wanaenda kutumia kukumaliza. Hiyo ambayo unaenda kusema ndio wanaenda kutumia kukuzima. Hiyo ambayo unaenda kusema ndio wanaenda kutumia kukunyamazisha, kukushtaki nayo. Kuna watu wengi wanajitokezanga kutuchunguza. Unapata mama fulani, baba fulani, kijana fulani anakuuliza kitu, anakuchunguza, anakuuliza alafu ikaendaje? Kwa hivyo unaonaje? Mwambie we sema chenye vile unaona kwanza. Akishasema vile anaona, namwambie nitakuambia yangu kesho. Kwa sababu gani? Wanataka useme, wanataka uongee. Ukishaongea watatumia maneno yako kukumaliza. Walisema hivyo kumjaribu wapate kisa cha kumshtaki.
Wasemaje? Tumsifu Yesu Kristo. Chunga ulimi wako. Mara nyingi ukiona watu wanakuuliza wasemaje, ukiona watu wanakuuliza maoni, tupe maoni yako. Be careful. Watu wengi wamepata shida kwa sababu ya hili swali wasemaje. Weka kierere yako, oh, mimi nimesema hivi, nimesema hivi, naona hivi. Hapana. Wasemaje? Ah, kataa. Nyinyi mnasemaje kwanza? Sasa mara nyingi wanataka wewe uongee ili wachukue yale ambayo wanaenda kuongea wakaitumie kukumaliza, wakaitumie kukuzima, wakaitumie kukugandamiza. Na watasema vizuri kwamba ulisema hivi na hivi, sisi tulikuuliza tu sheria inasema hivi na wewe ukasema hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Chunga ulimi wako. Wale ambao wanakuja kukuambia wasemaje, wanajua maneno fulani ambayo wanatafuta kwako, uyatamuke na kinywa chako ili wayatumie kukumaliza, ili wayatumie kukufunga, ili wayatumie kukuharibia maisha. Watatumia kukuharibia nini? Maisha. Kwa hivyo avoid swali la wasemaje, likatae na kufungua akili. Swali la wasemaje, toa maoni yako, ambia watoe ya kwao kwanza. Hata wengine watakuja na simu watakurekodi, watakurekodi, utapata shida. Watakurekodi, wakusumbue, wafanye maisha yako ikuwe nini? Ngumu. Sasa mtu akikuambia utoe maoni, wasemaje? Sina usemi, nyamaza. Hata wengine waangalie tu na uingie kwa nyumba, endelee na kazi zako. Walisema hivyo kumjaribu wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini, akaandika ardhini kwa kidole. Yesu hakujibu. Kama Yesu hakujibu, Yesu ambaye ni Mungu na anaona kila jambo, anaona mpaka moyo wa watu, anajua hawa watu ni wanafiki, anajua watu wanamtafuta, anajua watu ni wahila, anajua watu wanakujifanya ni watu wazuri lakini watu wabaya. Ikiwa yeye alinyamaza, je, wewe mwanadamu unafanya, mbona unajibu? Wewe mwanadamu wa kawaida, mbona unajibu? Usijibu. Usijibu hata kidogo, nyamaza. Nyamaza kabisa. Yesu akainama chini akaandika ardhini kwa kidole.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akaanza kuandika ardhini kwa kidole. Hatujui aliandika nini. Neno la Mungu alijituambia, aliambia aliandika chini kwa kidole. Pengine hapo chini aliandika majina ya wanaume ambao walikuwa wanamtaka huyu mama mwanamke. Pengine alitaja dhambi zingine kubwa hapo chini ambazo watu wametenda na miongoni mwao wako hapo. Hatujui ni nini Yesu aliandika chini kwa kidole. Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka akawaambia. Yaani hawakusema tu mara moja kwamba huyu mwanamke tumemfumania, tufanye nini? Walisisitiza. Ujue watu ambao wanajifanya self-righteous, wanajifanya wao ni watakatifu sana, hawana dhambi, wanapoongelelea kuhusu dhambi za watu wengine, yani unaweza fikiria ni malaika anaongea mbele yako. Watasema kila kitu, aja kujifanya, tunamjua, tunawajua, sijui nini, tunataka sheria ipambane na yeye. Walisisitiza, wali emphasize. Yesu sema kitu, fanya kitu, tushampata. Pengine walikuwa wanataka Yesu aambie haya, endeni mkampiga mawe, kimbieni. Walisisitiza. Ujue mtu anapopatikana kwenye kosa lolote, angalia vile watu wanaongeleleanga, wakisisitiza, wakirudia rudia, kana kwamba wao hawana makosa, hawana dhambi, hawajaitenda dhambi, hata hiyo dhambi au makosa ambayo mtu amefanya hawajaifanya. Wanaongea hivyo, wanaongea hivyo. Nafurahia Yesu alipoinuka, akainuka akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Walisema kwamba wamemfumania huyu mwanamke katika uzinzi. Yesu anasema mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Hajasema mtu ambaye hajawahi fumaniwa awe wa kwanza kumpiga jiwe. Yesu anajaribu kutuambia siku ya leo na kutufundisha kwamba dhambi zote ni sawa. Huyu amefumaniwa, wewe ni mwizi, wewe ni unapenda kwenda kwa waganga, wewe ni msengenyaji, wewe ni mchoyo, wewe ni mchawi, wewe uko na roho chafu, uko na wivu, wewe uko na tamaa, wewe uko na roho ya hasira, wewe uko...
Yaani dhambi zote ni sawa. Sasa unaweza ona huyu amepatikana anaiba, unaona huu ni mwizi, huu ni mwizi. Na wewe kuna vitu zingine unafanya, ile wivu, vile uliendea jirani yako kwa waganga, kwa wachawi na kumroga na kufunga mambo yake, kwani unafikiria sio dhambi? Ni dhambi. Ulipofanya mambo yako na ukakalia promotion ya mwenzako kazini, ni dhambi. Unaponyanyasa wenzako, unawanyima haki, ni dhambi. Hata hiyo ni dhambi. Unadhulumu wafanyikazi wenzako au wafanyikazi wako, unawadhulumu, unawatesa, unawapa mshahara duni, unawanyima ofa hata ya kwenda kanisani, kwenda kuja kwenye misa, kuja fellowship. Alafu unasema wengine wako na dhambi, wameua, wamefanya nini, wamepatikana katika usinzi. Hata hiyo yako yenye unatesa watu ni dhambi. Hata kuongea tu juu ya dhambi za watu wengine, ukifikiria wewe uko vizuri, ni dhambi. Ni dhambi. Sasa Kristo anaongea kwetu sisi wote. Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kumbukeni, dhambi zote ni sawa. Umekuwa ukiongea kwa dhambi za watu wengine, na nimewaambia ni kwa sababu wao walipatikana. Wewe utapatikana hata kesho. Ni vile yeye amepatikana. Ni vile yeye amepatikana na hajakataa. Sasa jamani, tuwe wapole. Unaposikia mtu amepatikana katika dhambi, katika makosa fulani, kuwa mpole kufungua mdomo wako nye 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 ukiongea juu yake. Kuwa mpole. Kuwa mpole, kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi, tunaendelea kutenda dhambi. Pengine kesho, kesho kutwa, mwaka mpya utatenda dhambi kama hiyo, utapatikana. Umekuwa ukiitenda hujaipatikana, lakini utafanya nini? Utapatikana. Kwa hivyo funga mdomo, shut up. Funga mdomo. Acha kuona kwamba wenzako wamekosa sana, wewe uko vizuri. Ndio maana unafungua mdomo kuongea juu ya watu wengine. Na Mungu alivyo Mungu, utaongea hivyo juu ya watu wengine, kesho yatakupata yale yale. Na tuone jinsi utakavyosikia wenzako wakiongea juu yako. Tuone. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Na watu tunaopiga jiwe kwa namna gani? Tunaongea, tunapigiana simu kuhusu hiyo dhambi, tukiongea kuhusu hiyo dhambi, fulani kapatikana, katenda, kafanya. Leo tumemjua, tumeugundua, tumefanya nini? Mimi nimekuambia kuwa mpole. Kuwa mpole. Acha kujiona kwamba sasa utaweza kuongea kuhusu watu wengine, kuhusu dhambi zao. Kumbuka bado uko na maisha ya kuishi, na dhambi zinatendwa na watu ambao bado wako hai. Ungekuwa unaenda kuongea juu ya dhambi zake na ukufe saa hizo, pengine ni afadhali, kwa sababu hautaweza kutenda dhambi kama umekufa, umemaliza safari yako. Lakini unaendelea kuishi. Lakini unaendelea kuishi kwenye dunia ambayo imejaa dhambi na majaribio, temptations. Alafu unaanza kuongea juu ya watu, unaanza kuongea juu ya mapungufu ya watu. Acha Mungu atuonaye kwa siri mwenyewe atujaji. Acha Mungu mwenyewe atuhukumu. Haujui huyu mtu unayeongelea juu yake alikuwa kwa hali gani ndio ikamuingiza katika hiyo dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, pengine huyu mwanamke pengine ako na watoto, ametelekezwa, mume amemwacha, pengine ako na watoto, hana school fees. Li mwanaume limemwambia alale na yeye ndiye ampe school fees, alipie watoto. Ameamua kwa sababu sina njia nyingine, mimi nitaenda. Na kama angekuwa na njia nyingine hangeenda. Sasa hatujui, haukuweko haya maneno ilipokuwa inatendeka. Kwa hivyo nyamaza na nyamaza, nyamaza. Acha kuweka kierere nyingi. Nyamaza tu, haujui. Kwa hivyo Kristo ameuliza mwenye hana dhambi aongee juu ya dhambi za watu wengine. Mwenye hana dhambi aweze kuongea juu ya dhambi za watu wengine. Lakini kwa sababu sisi wote tu wenye dhambi, sisi wote tunasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Hauna mamlaka, hauna nguvu za kuongea juu ya dhambi za mtu mwingine. Hauwezi ukampiga jiwe. Utapigaje na uko na hiyo makosa? Kumbuka, unaponyosha kidole hivi Kwamba ametenda hii dhambi, ametenda hizi dhambi. Vidole nne zingine zote zinaonyesha kwako kwamba na wewe kuna zingine ambazo umefanya nini? Umetenda. Ni vile tu haujaitwa hapa mbele, ni vile tu haujapatikana. Ukipatikana, siku utapatikana, utashangaza ulimwengu. Watasema, Gai, wewe ndio unaonyoshanga vidole ukiongeza watu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nataka hivi, naomba hivi, tuache kufikiria kwamba sisi ni watakatifu sana, kwa hivyo tunaweza tukaongea na kushtumu watu wengine kuhusu dhambi zao. Hatujui ilikuwaje akaingia katika hiyo dhambi. Jamani, hatujui. Hatujui. Kumbukeni, shetani anatembea tembea ulimwengu, ukisoma Ayubu mwanzo hapo, na kuzunguka zunguka ulimwenguni. Anaweza kukutana na wewe na uwe weak spiritually, aingie ndani yako, utatenda dhambi. Hautaweza kujizuia, utatenda nini? Dhambi. Sasa Yesu aliwaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Utaanzaje? Utaanzaje kuwa wa kwanza na wewe hii dhambi ya uzinzi unafanya kila siku? Unaenda kwa waganga, unaiba kwenye kampuni yenu, unasema uongo, unafanya nini? Dhambi zote unafanya. Na Mungu, nimesema Mungu anajaribu kutuambia, Kristo anajaribu kutueleza kwamba dhambi zote ni sawa. Usianze kuona ya uzinzi ni kubwa kuliko ya kudhulumu watu kazini. Usianze kuona hivyo. Sasa Yesu baada ya kusema hivyo, kisha akainama tena, akawa anaandika ardhini. Aliendelea kuchukua notes. Waliposikia hivyo, wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakitangulia wazee. Waliposikia hivyo kwamba asiye na dhambi, na wanajua wako na dhambi, ndio maana walianza kutoweka kuanzia kwa wazee mpaka kwa vijana. Wazee kwamba hata sisi tumefanya mambo, ni vile tu kupatikana. Yesu angesema tu, haya fanyeni vile sheria imeamua, mpigeni mawe. Wangempiga mawe hata wenye wako na dhambi, hata wenye wako na makosa kama ya huyo mama. Wangeingia tu kwake na kuanza kumpiga nini? Mawe. Lakini amesema mwenye hana dhambi atangulie. Mwenye hana dhambi afanye nini? Awe wa kwanza. Wametoweka kwa sababu hata wao hawastahili kusimama mbele ya Kristo, wako na dhambi, ni vile hawajapatikana. Mbona walienda? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona walienda? Mbona walienda? Kwa sababu wanajitambua, Wanajua kwamba wamejichanganya katika maisha yao. Wanajua kwamba hawako vizuri. Kwa vile hawako vizuri, hapa hatusimami, tunaondoka. Pengine Yesu alianza kuandika kila mtu na makosa yake hapo chini. Anaangalia sema fulani makosa yako ndio fulani makosa. Haya, wakuwa mwenye hana makosa awe wa kwanza kumpiga mawe. Utaanzaje? Ukimpiga mawe inamaanisha hata wewe upigwe mawe, kwa sababu hata wewe umetenda dhambi. Hata wewe umetenda dhambi. Hata wewe umetenda dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumetenda dhambi. Walitoweka. Aibu. Hii ni aibu kubwa. Enteni kabisa na aibu. Mnatusumbua sumbua hapa. Enteni. Hauwezi ukasimama kwa sababu haya makosa umefanya na dhambi zingine zote umefanya nini? Umetenda. Sisi wote tumetenda dhambi. Hasa nashangaa wakati mwingine watu wanapata wapi nguvu za kupoint katika makosa za watu wengine. Sisi wote tuko na madoadoa ya dhambi. Tunahitaji huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu. Tunahitaji huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu. Huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi. Tumetenda dhambi, tunaendelea kutenda dhambi. Sasa tunapata wapi nguvu za kuanza kuongea juu ya dhambi za watu wengine? Tunapata wapi? Basi kama unajiona wewe ni mtakatifu sana, endelea kuongea juu ya dhambi za watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, pale msalabani Yesu akiwa amesulubiwa na wezi, kama kuna yule ambaye alikuwa anaongea juu ya wale wezi kwamba huyu ni mwizi kabisa, tunaongea juu ya yule mwizi ambaye alinyenyekea. Si walibaki wakiongea naye akaenda wapi? Mbinguni. Utabaki ukiongea kuhusu dhambi za watu wengine, na pengine hao watu wamebadilika, wameenda kitubio, wameomba msamaha, Mungu amewasamehe dhambi zao, na saa hizo wanatunukiwa tuzo la ufalme wa mbinguni, na wewe unabaki hapa na mdomo yako, unabaki hapo ukiongeongea. Utabaki hapo ukiongeongea, na yeye ashakutana na msamaha wake Mwenyezi Mungu. Ujue kuna watu wamejipa kazi ya uaskari ya kuangalia dhambi za watu badala ya kuangalia maisha yako. Angalia uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Achana na watu. Achana na kufuatilia na kuangalia dhambi za watu. Kama hutaki kumsaidia aache dhambi, aache hiyo maisha, achana na yeye.
Acha kuongea kuhusu dhambi zake. Acha kuongea vile amepatikana. Wakati huo ndio tutaforwardiana messages sana. Messages na picha na nini na nini. Inakusaidia nini? Itakusaidia nini? Haitakusaidia hata kidogo. Sasa Yesu amebaki na huyo mwanamke. Mwanamke amesimama pale. Ajui atapigwa mawe saa ngapi. Yesu alipoinuka akamuuliza huyo mwanamke, wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu? Wako wapi wale watu waliokuleta hapa? Waliojidai wao ni watakatifu, wewe ndio umepatikana. Wako wapi? Wameenda. Hakuna hata mmoja ambaye angemhukumu. Hauwezi ukahukumu mtu kitu ambayo wewe umefanya au kitu ambayo hata utafanya au kitu ambayo umewahi. Na tumesema zote ni dhambi. Sasa huwezi ukamhukumu. Ukimhukumu utakuwa unajihukumu wewe mwenyewe. Kwa hivyo hauwezi. Ndio maana walienda wote na hawangefanya nini? Hawangemhukumu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye alikuwa mtakatifu. Then mbona mlikuwa mnamshika huyu mwanamke? Ndio maana Kristo anasema mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kwa hivyo hakuna mwenye anaweza piga jiwe kwa sababu wote tuko na dhambi. Hakuna mwenye anaweza kuhukumu wewe mwanamke kwa sababu wote tuko na dhambi, na tukikuhukumu wewe, hiyo hukumu inakuja kwetu. Huyo mwanamke akajibu, Bwana, hakuna hata mmoja, hata mmoja. Wameenda wote. Hakuna hata mmoja. Na Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine, sisi wanadamu ndio tunaona kwamba dhambi imekuwa kubwa, imekuwa kubwa, tunataka kuhukumu watu. Lakini Kristo anasema hata mimi sikuhukumu. Kwa sababu gani? Kristo ni mwenye huruma. Kristo maisha yake hapo ulimwenguni ilikuwa kuturudisha kwake Mwenyezi Mungu. Ilikuwa kutuokoa sisi. Ndio maana hakuhukumu wewe na mimi na sisi sote. Kristo hakuhukumu. Kama Kristo hatuhukumu, wewe ni nani utuhukumu? Achana na sisi. Funga huo mdomo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda zako na tangu sasa usitende dhambi tena. Kristo anatu invite kwa holiness. Anatukaribisha kwa maisha matakatifu. Tuishi maisha matakatifu. Jumapili ya leo tufanye nini? Tuishi maisha matakatifu. Tusiwe watu wa kutazama tu dhambi za watu wengine. Tujitazame sisi wenyewe na tubadilike. Tuende kwenye kitubio, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa huruma. Mtu akianguka kwenye dhambi, angalau tumuhurumie, tuende tumshike mkono, tumtoe kwenye dhambi. Sio kwenda kumfinyilia chini, sio kwenda kumwanika na kumtangaza jinsi amepatikana kwenye dhambi. Wewe sio Mungu. Shida yako nini? Wewe sio Mungu. Tuache neno la Mungu linasema tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Tuache kuhukumu watu ati wamepatikana, wamepatikana, wamepatikana. Achana na hiyo. Ishi maisha ya sakramenti, shiriki katika misa takatifu, tafuta wokovu, tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Kwa vile sisi wote hakuna mwenye anaweza shika jiwe apige huyu mwanamke kwa sababu tumetenda dhambi. Tuombe toba na msamaha kwa Mwenyezi Mungu na tumlilie Mungu mwenye atuongoze katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu.
Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Umetufundisha kwamba sisi wote tumetenda dhambi na tunahitaji msamaha na huruma yako. Kwa vile sisi wote ni wenye dhambi, hakuna yule ambaye anaweza shika jiwe na akapiga mtu au kupointi vidole kwa watu wengine kwamba wametenda dhambi. Tumetenda wote dhambi. Wakati tumejisikia sukari, tumejisikia watakatifu sana na kuanza kupoint kwa watu wengine kwamba wametenda dhambi na kuanza kuzungumzia dhambi za watu wengine. Siku ya leo, Jumapili ya leo, tunaomba toba. Tunaomba toba na msamaha. Mwenyezi Mungu, katusamehe. Hatukujua tulikuwa tunakosa. Na mambo kama hayo imefanya tukose neema za Mungu. Kwa sababu wewe Mungu, wewe ni msamaha. Wewe unasamehe wanaonyenyekea, wanaojitambua na kutambua makosa ambayo wamefanya, unawasamehe. Tumekosa hizo neema kwa sababu ya mdomo wetu, sababu ya vidole ambazo tuna point kwa maisha ya watu wengine kwamba wengine wametenda dhambi, tukiona sisi tuko vizuri. Na ukweli ni kwamba hatuko vizuri, sisi wote tumetenda dhambi. Mungu, tupe neema ya kujirudia. Mungu, tupe neema ya kujirudia. Tujirudie na tuende kwenye sakramenti ya kitubio, tukaombe toba, tukaomba msamaha. Kule ambako tulikuwa tumeongelelea dhambi za watu, Mungu katusamehe. Katusamehe, katusamehe kabisa. Mungu, naomba baraka katika maisha ya wote ambao wanasikiliza. Fungua maisha yao ya afya, ya kifedha, ya maendeleo, ya imani. Muendelee kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Jumapili njema. Kweli tusiwe wa kurusha jiwe kwamba fulani ametenda dhambi. Ni fadhaga. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili, na watakieni Jumapili njema. Mungu awalinde.